Mamode! Basi kama unanirudisha sura tena hapa nje jamani, na muda wote.
Hapana, kuna nini?
Au kisa sina hela. Au kwa sababu una hela kunizidi ndo hayo yote yanatokea.
Kuna nini? Hapana, usiongee
Lakini matatizo yangu no, kwa sababu umepata mwanaume ambaye hana hela. Mimi kama kwa unipendi, mimi ungeniambia.
Bamode.
Mimi shida yangu kutokuwa na hela.
Ah, Bamode.
Nina matatizo, ninajikaza kwa sababu tu nani?
Kuna nini? Relax.
Nitakuwa wewe nani?
Mimi mfanyakazi wa hapa ndani.
Ah, mfanyakazi.
Eh.
Hivi unajua kwa natembea na bosi wenu?
Bamode.
Nyie mnamuita bosi, mimi namuita mke.
Bamode.
Sawa?
Huyo bosi wetu.
Kwani ungeenda kuendelea?
Ni bosi wenu? Hivi unajua chumbani mimi ni
Bamode, hicho ndio kilichokuleta hapa.
acha wajue.
Ndio kilichokuleta hapa.
Acha nitangaze. Nina shida pamoja.
Unashika nini?
We, kiongozi, mbona watu wanaingia ingia bila ruksa?
Jamani.
Wewe nani mkuu?
Mimi ni mfanyakazi wa bosi.
Mimi ndo niko na bosi wenu. Ni mume wa bosi wenu. Nyie mnavyomuita bosi, mimi chumbani yuko na mimi. Naamua muda gani, nimuite saa ngapi? Sawa, nifanye naye nini? Mimi hapa. Sawa.
Wewe bosi unafanya kazi gani?
Ungeingia ndani kama alivyosema huyu. Maelezo ya huyu alikuwa amenyoka kabisa kwamba uingie ndani. Huyu tumfukuze. Sasa okay.
Aya, niambie kilichokuleta.
Mke wangu, matatizo anapata wanadamu.
Ehe, tatizo gani lilokukuta?
Yaani mpaka saizi anajirudia maneno ya mama yangu.
Kuna nini tena? Kuna nini?
Tupate ile sekunde 5 ya kukumbuka. Mama yangu amefariki mama moja.
Nini? Mungu wangu.
Alafu nilikuwa natamani nikakutambulisha kiasi kwa gani ananiambia njoo mtambulishe huyo hapo nimjue.
Jamani.
Na ninavyomjua mama angekupa vitenge.
Hakuna.
Tena bila yana angekupa na kidoti cha
Ashindwe. Basi basi basi.
Yeah!
Bamode, Bamode.
Mwanaume bosi wenu nimefiwa.
Bamode. Hapa ni ofisini, hapa ni ofisini, umesikia? Hapa ni ofisini. Mimi nakuelewa.
Kifo kinauma sana.
Hapa ni ofisini. Najua, lakini hapa ni ofisini.
Mama ameniacha nikiwa mdogo sana, kaniacha mdogo.
Sawa, sawa.
Mimi mama bado namtegemea.
Sawa. Sawa, sawa, nakuomba jikaze, nakuomba. Mimi mwenyewe imeniuma, lakini sasa no way.
Serious mama, mimi naenda kijijini kweli. Sipati lambi lambi. Sawa.
Ah ah.
Sawa, hela kula Mamode, wewe unajuaga wewe ni mchumi, sawa.
Ah, sikiliza.
Sawa, no. Mamode wewe unachojali ujitunze kiuchumi.
Nisikilize basi.
Mimi sijapanga kifo, sijapanga mama yangu afariki. Nimepokea simu ya asubuhi ananipigia mjomba Shabani ananiambia tumefiwa, mama amefumba macho na mama mwisho alikuwa ananitaja mimi.
Naelewa
Anasema hata nimpelekee mjukuu. Tumeficha mpaka saizi mama anaondoka, hajamuona mjukuu, hajakuona wewe. Lakini sawa, lambilambi imekuwa ni gumu. Sawa.
sawa.
Sawa, tapitisha daftari, tafika kijijini tapitisha daftari kwa watu pa watanichangia. Tutapata mchele, tutapata unga wa kula msibani.
Sawa, sawa.
Hatutokufa njaa Mamode.
Sawa, Bamode.
Mimi unaona kama nimekuja kwa ajili ya uchumi. Mimi nimekupenda Mamode.
Sawa.
Mimi wanawake wangapi wanaonitaka? Okay, ni wawili tu. Lakini ni wengi Mamode na wakataa na kutaka wewe.
Mimi nakuelewa Bamode. Naomba basi nisikilize. Nisikilize na mimi hata kidogo. Naelewa una uchungu.
Kifo kimeninyang'anya mtu muhimu sana.
Unasikia sasa? Sikia sasa Bamode. Unasikia?
Haya ardhi ina meza.
Naelewa, sikiliza pole. Mimi hapa nyumbani na mimi pia kijijini nahitajika. Kuna jambo la muhimu sana.
Nenda Mamode.
Ningetamani kwenda na wewe lakini ndio hivyo, nitashindwa kwenda na wewe.
No, nenda. Ya kwako ndo muhimu, nenda.
Sio hivyo Bamode, sio hivyo.
Ah, mama pumzika mama.
Nakuelewa.
Umemfuata Nyerere na mashujaa wote, Magufuli. Muona msalimie Kanumba.
Bamode. Bamode nisikilize babangu. Sawa?
Sijafuata hela Mamode, sijafuata lambi lambi.
Najua, no, sikiliza.
Just nikupatie taarifa mpenzi wangu.
Hapana, nakuelewa na mimi niko na wewe.
Nibusu tu niondoke.
Sikiliza, usilete sasa mambo kama hayo katika wakati kama huu.
Nachohitaji ni upendo wako na faraja.
Ukizingatia niko ofisini, ndio maana nakwambia unisikilize. Tuweke mambo sawa ili wewe uende nyumbani ukamzike mama vizuri na mimi niende nyumbani nikakamilishe hilo jambo.
Oh. Waliniambia hakikisha mwanamke wako unamzidi elimu, unamzidi akili, unamzidi uchumi. Nishafanya kosa, I made a mistake. Na cheti changu cha form 4
Bamode. Bamode, usiongee hivyo, unakosea.
cha Mzumbe.
Mimi najisikia vibaya, usiongee hivyo kabisa.
Lambi lambi ni kawaida sasa.
Mimi usijali, mimi nitakupa rambirambi kwa kiasi ambacho ninacho. Nitakupa na vitu uende navyo nyumbani, sawa? Mimi ukishamaliza msiba, tukija ndo tutajua tunafanyaje. Lakini sasa hivi acha na mimi niende nikasolve hiyo issue ya nyumbani kwanza, au unaonaje?
Sawa, ngoja tuende humo ndani wafanyakazi nikawaambie wanifariji.
Sasa ukaambia wafanyakazi wa kufariji ndo nini sasa?
Basi, basi.
Wewe nenda, sisi tutawasiliana, umesikia?
Basi, hujawahi kupenda kunitangaza hata siku moja.
Jamani, wanajua wote wamepita hapo, umejitambulisha mwenyewe na wengine wanajua. Unataka nini tena Bamode?
Mama pumzika kwa. Twende basi. Nikampumzisha mama yangu. Ah, wanarudisha kama sindano.
Sasa sio ukatoa makamasi hapa ofisini kwangu. Twende nakusindikiza. Nitakupa kiasi kidogo, lakini pia wewe ukifika utaniwakilisha.
Namba yangu.
Ukisharudi.
Tutajua tunafanyaje.
Ah, tuma kwa namba yangu, sijui kwa nitaweza kufanya tendo.
Twende bwana, tendo gani?
Oh, mama umeniacha nikiwa mdogo sana. Oh.
Wenze Saidi wewe alikuisha lalamika, nasikia fununu anetoka na mke wa mtu.
Yaani ujapo ukishaweka yao yao unajiona Harmonize kabisa wewe Makonde.
Mimi si wa kule kule njia moja.
Ila watu wakusini. Amkia basi hapo naongea na mimi wa manager hapa.
Ah, yani swala la kuwa mume wa meneja ndo nikupe salamu. Yaani wewe kwako msingi kiuno muda wote unataka heshima tu, kuzungusha tu.
Hivi samani hivi unahisi nani Chinga? Wewe utakuwa tajiri kwa kuuza pipi, Jojo energy drink kwa wakati. Unahisi ndio utakuwa tajiri?
Ah, sasa sawa. Yaani
Kwa mtaji hivi duka zima hapa nikija na tuseme mke wangu sawa, mshahara naomlipa mfanyakazi wa chini. Mshahara tu ananunua ile duka lote.
Huyo mkeo ndo analipa watu. Haya, twende sasa. Kuchi kwamba wewe utatajirika kwa kazi ya kuzungusha zungusha kiuno. Akikutema yule, eh? Yaani kwako kupata hela nguchi kwamba mpaka unkatikie mto ndo upate hela. Ipo siku wauni watakufanya mchezo, watakukatikia wewe.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa hakika. Mimi kiuno changu naona kwa nini sikataliwi sawa. Hii simu jua nimepata amenunulia yeye. Hii hapa sawa. Mimi nimeenda unyagoni nikajifunza, nikatoka unyagoni wakanipeleka jandoni. Wakanisha tena unyagoni nikachungulie. We Chinga, weka vitu tu bwana hapa. Naongea yote na msiba lakini naweza kustahimili eh. Nitie hapo vitu niende navyo msibani.
Haya sawa. Hebu taja list hapo twende.
Hapo nitahitaji nani maji, unajua msibani pia kwa watu kunywa maji nini eh. Sawa, utaweka sabuni, unajua kuna muda.
Sabuni hizi.
Sasa mbili ziwe zako.
Mbili zangu. Ah,
tatu tunza. Naongeza tatu.
Tajiri unepoa hizi
hapa. Alafu nitahitaji pia vitenge hivi vitatu, sawa? Utachukulia pale kwa Muha. Utalipa afu tutaangalia namna.
Hebu subiri kwanza.
Sawa.
Yaani nguchi kwamba unasema mimi nitoe hela nikachukua vitenge kwa Muha hapa. Hiyo bili ya hapa nani analipa kwanza?
Sijajitambulisha mwanzo. Unaongea na mimi wa manager ujue.
Sawa, hiyo bili ya nani?
Margaret Samliuka. Margaret Jeremiah Samliuka manager, ana kampuni yake. Mke wangu ni mpambanaji, ana kampuni. Na mawazo ya kampuni huwa anayachukua kwangu. Kuna muda tunakaa hapa kitandani ananiambia mme wangu, tufanye kitu, naomba tusifanye kitu. Naomba nikupatie kuna 1 2 3. Ndio inavyokuwa. Tia nani, tia sabuni, nani sabuni tayari, nani energy drink kwamba nilikuwa nalialia njiani. Naongezea machozi. Hapa nishaanza hadi mapozi nishaandaa. Nani maji hapo? Tia
hapa.
Maji ziwepo hata mbili.
Alafu unasikia? Vipi? Chama utaki?
Tia chama. Kuna watoto msibani hawezi kulia wote. Tia chama. Hawezi kulia
kidogo eh. Sabuni
chama. Sabuni sawa. Sawa hapo energy.
Hivyo vitu vyote naweka kwenye mfuko.
moja Moja kunywa wewe.
Moja nini?
Mbili.
Ah, tajiri umepoa. Tajiri. Umepoa baba.
Sawa hapo tia.
Vipi? Mswaki. Harufu.
Sawa, na wewe utumie pia mswaki. Wewe kaila na wewe tumia pia mswaki, nateseka.
Na mimi nichukue hapa.
Yaani wewe unatumia mswaki pia, usidharau mswaki sawa.
Yani sawa.
Usiwaze tu kupata hela, utumie na wewe. Unajua hapa sasa nani mtoto wa marehemu anatuita pale. Na aga maji kwanza niangalie hivi. Marehemu aliacha watoto watatu. Pita hivi. Nasifua pale watoto kama marehemu. Tia vitu hapo, tia.
Hivi hapa pengine nimeweka.
Wewe tia vyote kwenye gari, utatia kwenye gari ambayo itakuja taagiza, alafu mimi natangulia na gari lingine.
Ah, sawa, haina shida. Ila nani? Namba si ile ile inapatikana.
Namba ile.
Ai, sawa, haina shida.
Sasa atalipia mke wangu.
Haina shida.
Haya.
Mtoto wa kiume unategemea kiuno ule. Sawa, atalipa tu.
Naitwa mume wa meneja.
Mume wa meneja. Atakumenejua baba. Unisikia? Mjini hamna cha bure.
Jamani.
Beba kabisa. Beba. Bebeni maana sisi tunabeba hapa hapa. Hizi umesahau huku.
Wewe siwezi kuvisahau baba. Karibuni sana baba.
Asante sana.
Baba karibuni sana.
Tunayeoa ndo huyu.
Huyu hapa.
Ah, samahani bwana, nilikuwa sijamuona.
Karibuni ndugu zangu.
Karibuni sana.
Shukrani sana.
Wewe kabadilisha nguo vae kiheshima.
Kuna mkono hapa mama.
Baba, baba. Karibu sana baba.
Asante sana.
Karibu baba.
Kama tulivyoeleza hapo awali, mimi bwana ni mshenga, nimemleta bwana mkubwa hapa, tuchukue jiko hapa nyumbani kwenu.
Karibu sana baba.
Unapiga vigelegele vizuri.
Bao, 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 bao. Mungu ni mwema.
Ndio, ndio.
Karibuni sana.
Karibuni.
Shukrani.
Hapa natamani sister
Karibuni. Yaani mimi nimezaa watoto wazuri wote weupe.
Ni kweli.
Yaani yule wa kwanza kachukuliwa kule, lili mwanaume lake lina hela.
Safi
Likijaga hapa linakuja vizuri mke wangu.
Shemeji lina hela. Hilo dada yangu alipoolewa wa kwanza. Shemeji ana hela mbaya mbovu.
Alafu nyie wote ni wazuri yani.
Yaani huyu kijana wangu
Huyu ni nani samahani?
Huyu kijana wangu nilitumia nguvu nyingi kusomesha lakini hamnamo kitu kabisa.
Ni mtoto wako?
Usijali mama, huyu naye tutaoa.
Itanisaidia baba.
Kama ataendelea kuwa na heshima na nidhamu.
Baba, nikipika sufuria kilo nzima namaliza yeye baba.
Okay, samani mama, samani lakini najua sio sehemu sahihi ya kutoa ahadi maana hizo ni mambo ya wanasiasa.
Sahihi kabisa.
Mimi nataka nimuoe Maua Petro kwa sababu nimempenda kwa dhati.
Hela mwanangu.
Maua Petro Semliyokwa Na moa, lakini pia siwezi kuishia pia kuoa.
wangu. Ndio.
Kwenye sehemu tutakapoweza kuinuana, nyie tushakuwa familia, sisi ni familia, tutakuwa ni ndugu tayari.
Tayari ni mwili mmoja.
Kuinuana tutainuana.
Anapiga vigelegele vizuri huyu.
Na kuna jambo moja limeniumiza sana hapa.
Pole, pole.
Kusikia kwamba huyu ni mtoto wako na yuko nyumbani.
Yuko nyumbani baba, hanaga kazi yoyote, kazi yake ni kufua, kunyoosha, kufua, kunyoosha. Hafanyi kazi.
Hao wageni ndio kwanza amekuja leo, unaanza kutoa siri zangu. Sasa fanya kazi.
Sasa umepata watajiri wanaita nini
Alafu mbona ni kijana mzuri tu anaweza kufanya kazi.
Sawa, mimi ni samani ndugu yangu. Ni mmoja ya rafiki zangu anaitwa Mwala, ni tumefanya naye kazi migodini, Katoro nilikuwa naye, sawa Shinyanga nilikuwa naye.
Na bila mimi hili jambo lisingewezekana.
Kwa hiyo nikasema nitatia kidogo hela akasome hata ufundi VETA.
Sasa kwa nini tusiseme?
Ajifunze hata kumua maandazi.
Sahihi kabisa.
Ajifunze hata kutengeneza kitumbua.
Yaani mama, nikuhakikishie hapa mkwe umepata kwa sababu anajali familia nzima.
Asante baba.
Sio anayemuoa tu, anawajali nyie wote.
Sawa.
Wewe fanya kilichokuleta, mambo ya mimi kufanya.
Baba mkwe, baba mkwe, baba mkwe, samani. Watu wasio na nani na akili timamu ndo kama hivi. Sasa wewe
Ni kweli.
Mama unanikazania mimi tu, mama, unanikazania mimi tu.
Hapana mama, ana akili. Alichokosa ni ile ufahamu wa kuangalia mambo kwa mawanda mapana.
Ni kweli.
Mwenyewe na ndugu ambao ni makapuku maskini kama huyu, lakini inua familia yetu. Mimi ndugu yangu alikuwa hawana kazi, nimewainua. Familia yenu pia nitawainua. Huyu hapa nitakupatia kazi, kama kumua andazi huwezi au kutengeza kitumbua, nitapambana hata aende Sido aweze hata kujifunza cherehani, apate hata elimu fupi.
Safi Safi kabisa.
Wewe mkubwa akiwa anaongea usio unaongea.
Tukaja kuhubiri mama.
Nimependa boga, lakini hili huwa siwezi kulitupa japo linanuka. Sawa.
Kabisa.
Sasa baba, sasa baba.
Na mama.
Huyu mimi ninachomshangaa.
Sawa.
Amekutana na fursa. Watu wa mgodini, si unaona watu wa Katoro.
Na tuna connection sana sisi.
Alafu sasa anakosa adabu. Kwa nini unakosa adabu kwa watu wakubwa?
Mama, mimi nikiwa na miaka 22 nilikuwa tayari nimeshamjengea mama yangu nyumba.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio amechokifanya na hisi na huyu hapa.
Hadi sabuni namnunulia.
Oh shit. Oh.
Huyu ni wa kubeba.
Imeniuma, imeniuma.
Pole baba, pole mkwe, pole.
Mimi mama naomba mahali sasa msitaje. Mimi mahali yangu itakuwa ni kuinua hii familia.
Sasa baba sikiliza, ngoja kwanza. Mimi kweli hapa mimi mwenyewe unaona kama hapa.
Nani nikushikie?
Nani hapo?
Ah, huyo
Mavunde, nani mbunge Dodoma, mwambie dhahabu siuzi, dhahabu siuzi.
Umeona sasa. Unachezea fursa.
Fursa gani?
Unachezea fursa. Watu wana connection na wabunge.
Kwa mimi nitapambana juu chini, mimi niwainue ya kiuchumi.
Nani ndugu zangu
Sawa.
Una
Mama, samani mama.
Ndugu zangu.
Samani mama, mimi nina arosto na addiction na sigara. Naweza kaniagizia akanitafutia mtu kiberiti.
Sasa ngoja baba kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja baba, baba mkwe sikiliza.
Sawa.
Mimi hapa ninakaa, mimi niko mwenyewe.
Sawa.
Hawa wote nimewalea.
Sawa.
Ila huyu Ana dada yake.
Sawa.
Huyo dada yake ni kama mama yake. Ndio aliyemtunza. Sasa huyo dada yake kaolewa na mtu lina hela hilo.
Sawa.
Linawatunza wote hao, hilo ni dada lake. Sasa huyu ndo kama mama yake. Kamlea kila simu moja tu hela hii hapo
Mna passport mama?
Mimi ndo sina.
Nitapambania mke wangu.
Tutamtengenezea. Tunampiga tu picha sasa hivi hapa.
Samahani, nani shemeji, nitapamba. Skani?
Tayari.
Mtumie Dorothy
Shukuru Mungu, sema asante Mungu, haleluya.
Dorothy Migration.
Hapo
Dorothy Migration sawa. Tuma passport sawa. Samahani, hivi unaweza kuwa na nguo za ndani samahani kwamba naona kama hawezi kupata safari za nje, vipi alikuwa anajali nguo za ndani?
baba Atamwambia dada yake amnunulie.
Basi nilikuwa hata nipambane hata aje hata machupi lori mbili sawa.
Maombi.
Amade.
Huyu hapa kaja kuoa, huyu hapa. Kaja kumuoa huyu hapa. Lina hela hilo.
Huyu naye tunaoa.
Huyu naye tuna mama. Wewe si umeniaga unaenda msibani? Hapa ndo msibani kwa mamako.
Msibani?
Hapa ndo msibani kwa mamako. Yaani mama sikiliza. Naomba nishikie. Huyo mwanaume ameniaga, amenifuata mpaka ofisini kwangu. Ananiambia anaenda kijijini kwao, mama yake amefariki. Sasa naomba kujua hapa ndo msibani kwa mama yako? Mama yako aliyefariki yuko wapi?
Sikiliza.
Naona majeneza hapa, si ndio?
Msiba gani tena jamani, hapa ni harusi. Wanawake wawili kwa mahali moja. Wewe una bahati wewe jamaa.
Wewe sikiliza, usishangilie. Na kaka sikiliza. Yule mtoto mmoja ambaye kila siku mnasikia naambia nitawaletea nimtambulishe. Huyu ndo babake.
Yaani ile kichwa ndo babake
ndio huyu hapa. Na mimi
kakupa na mtoto.
Unaendelea kufurahi. Usije kudondosha utotoni, sawa? Yaani sawa, yaani unakuwa chawa mpaka bosi sana nuna.
Chawa baba yako. Mimi bila hili swala usingeweza wewe kuoa wanawake wote wawili. Kama wamekuja wote wawili si wabebe tu.
Wewe mshenga, hii kazi yako ya kwanza unaipambania.
Na ni mimi ndo nimetoa mahali. Jamani mimi nimefurahia.
Wewe mimi sio chizi. Afu huyu amekuja, mimi ameniambia anaenda kuwa msibani
Au unamwonea wivu mdogo wako?
Yaani siku zote mnaniambia nakuja kwa mimi natoa hela nakuja eti kwenye pete sijui mdogo wangu anachumbiwa, mwanaume ndio huyu.
Ndio huyu, ndio
huyu. Sasa sikilizeni niwaambie. Huyu amechukua vitu dukani. Mimi nimeenda kulipia. Nyinyi si mmetoa chama nyinyi?
Hebu tueleweshe vizuri.
Sikiliza, naomba niwaambieni kitu.
Au naondoke afu ndo uambie.
Yaani nasikia hadi wewe subiri, nasikia hadi uchungu. Huyu mwanaume mimi ndo namhudumia kwa kila kitu. Nimezaa naye, lakini mimi ndo ninahangaika kila kitu. Nasomesha mtoto, namhudumia kwa kila kitu. Yaani kila unachokiona hapo. Mimi ndo natoa.
Subiri, umesema unamhudumia. Si umemsonta huyu? Kama unamhudumia huyu si atoke.
Huyu ni chawa siku hizo
anaita kuhudumiwa na mwanamke.
Mimi hapa kunakoelekea nitafanya vurugu kama mnielewi. Mimi huyu mshenzi, mimi huyu ananikwaza. Alafu yani kunakoelekea hapa mimi nitafanya vurugu kabisa.
Kama
mama mimi nakuheshimu, najua ndio maana mpaka sasa hivi nimekaa nimetulia. Hapo kwa sababu ni mdogo wangu najua hajui, mimi ndo mimi sawa ndo nimekosea, mimi ndo mjinga sikumleta kumtambulisha mwanaume.
Flesa, nyamaza, Flesa,
chawa. Hebu we chawa basi, hebu tulia.
Wewe ni Flesa.
Mama acha Kiingereza, acha watu washaroa macho.
Kama unahudumia utupishe.
Acha kabisa, nimeniudhi.
Hebu tulia ndugu. Unatukwaza.
Mchawa.
Yaani unatukwaza.
Sawa, nyamaza.
Au tukaoe kwenye mji mwingine.
Ongea naye.
Hebu unatukwaza. Kwa hiyo huyu.
Huyo sasa mimi hata sasa Mavi gani ana wabunge
swala wa bunge madini. huyo? Kumbe wewe ni mavi.
Wewe Swaiba.